Kuna neno la Mungu la rema na neno la Mungu la logos. Neno la Mungu la logos ni kwamba Bwana amesema nami. Bwana amenena katika neno ya kwamba sitakufa nitaishi. Bwana amesema ya kwamba aliye dhaifu aseme nina nguvu, masikini aseme ni tajiri katika Bwana. Sema haleluya kwa Yesu Kristo. Ama neno la kinabii lililoachiliwa kwako, hilo ni rema word. Ama neno la ufahamu na maarifa lililoachiliwa kwako, hilo ni neno la wakati ulionao. Bwana atakuwa ameliachilia katika hali na majira na nyakati maalumu kwa maisha yako. Hasa hapa Bwana amesema na Abraham ya kwamba namtaka mwana wako. Neno limekuja, hana mashaka, ni Bwana amesema huyu Isaka namtaka, nenda kamchinje madhabahuni, huyu atakuwa ni dhabihu mbele yangu, namtaka mwana wako pekee wa urithi, mlete kwangu. Sema amina kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo upande huu Bwana amesema naye. Nataka kijana mdogo mdogo hapa. Kijana mdogo, njoo mwanangu hapa. Njoo hapa. Isaka, utakuwa Isaka. Haleluya. Huyu Isaka, mimi Ibrahimu. Haleluya. Nipe neema hiyo Bwana kwa Ibrahimu. Sema haleluya. Sasa Bwana amesema nami kwamba mlete Isaka madhabahuni, chinja. Na ile sadaka, nisubiri hapo Isaka, nisubiri Isaka. Ile sadaka ilikuwa inamaanisha kwenda kuchinja kichwa, kutoa, kukata kichwa, weka kichwa pembeni, kiwiliwili pembeni, damu inatoka pio, mtoto wako anakufa mbele ya macho yako, unaona mguu unatupwa, mguu unatupwa, mkono unatupwa, mkono unatupwa. Ilikuwa ndio cho Mungu alichokuwa anamwambia Ibrahim akafanya. Hasa hapa Bwana amesema, niseme nisiseme asubuhi ya leo watakatifu? Nihubiri nisihubiri asubuhi ya leo? Nataka nichochee imani ya Bwana ndani ya moyo wako. Nataka nikuchochewe na imani kwa Bwana. Nataka nichochee imani kwa neno. Bwana amesema mlete mtoto. Na huyu mzee amemtafuta mtoto kwa miaka, huo mwaka unazungumza ni mwaka wa 90. Biblia imeshasema kwenye Warumi ya kwamba mke wake amekwisha kufa kwa habari ya siku zake, na katoto ni kamoja. Na Bwana mwenyewe alisema nitakupa uzao kwa Sara mke wako. Na toka siku Bwana amesema naye mpaka muujiza umetokea, ilipita miaka 25 anasubiri ahadi za Bwana. Achana na wale ambao mnasubiri mchumba miaka 10 mnasema naacha wokovu naenda kuchukua yote. Achana nawe. Jamaa alisubiri miaka 25. Sema haleluya. Subiri ahadi ya Bwana miaka 5 na haiendi, unasema mimi naingia shortcut, nenda. Lakini wakina Ibrahim mwenye dynamic faith. Oh, la bashaka bayanta. Akina Ibrahim wenye dynamic faith wanangojea miaka 25, na baada ya miaka 25 Mungu anasema nataka nilichokupa nirudishie mimi. Sasa Isaka njoo. Simama Isaka hapa. Wakati wote Bwana akisema neno kwako na shetani analeta sauti zake pia. Umeshawahi kuona wale ambao mnanielewa ninachozungumza, sema amen. Najua kulikuwa kuna mahubiri ya kishetani yanasema Ibrahimu umekuwa chizi, wewe umechanganyikiwa. Haiwezekani majuzi ulisema Bwana amesema anakupa uzao na kupitia uzao wako utakwenda kwa baba mataifa. Halafu leo unakuja tuambia huyo Mungu amesema ukamchinje mtoto wako. Wewe ndio una matatizo, Mungu hana matatizo. Kuna watu wana injili ya kuvunja moyo, unafahamu wale watu eh? Kwenye imani hakuna kuthinki vizuri jamani. Hey! Bwana amesema, Bwana amesema. Bwana amesema, Bwana amesema. Imani inatokana na neno nililosikia kwa Bwana moyoni mwangu. Sio mawazo ya watu, sio utashi wa watu, sio opinion za watu, ila alichokisema Bwana kwa maisha yangu, aidha kwa logosi ama kwa rema, nasimamia kile. Bwana amesema peleka mtoto kachinje, mimi nainuka na kwenda zangu kuchinja. Wangesema yule mzee mchawi anachinja mwanae. Maana tangu wakati ule ilikuwa kuchinja mtu ni kinyume cha sheria ya Bwana. Anaenda kuchinja mwana mchawi yule. Tulikuwa tunadhani namsikiaga Mungu mchawi. Mpo hapa jamani, unakumbuka yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu eh? Watu wanasema ni mchafu, hafai, mtu mwovu, mtu mchafu, asije kuzunguka na watu. Akawa anajitia moyo katika Bwana, anasema mimi natamani niguse tu pindo la vazi la Bwana Yesu nitakuwa mzima. Tunatofautiana mazingira jamani. Tunatofautiana mazingira ya maisha yetu. Kwa hiyo unahitaji wakati mwingine tengeneza mahubiri yako, ujitie moyo mwenyewe katika Bwana, ujihubiri mwenyewe maneno ya Bwana, Ujitie moyo katika Bwana. Watakatifu waseme amen. Haleluya. Sasa Isaka, twende. Tunakwenda. Tunafika mahali watumishi wake wawili wa vijana wa kazi akawaambia baki hapa. Na ukiwa na neno la imani, usiwe na lukuki la watu wamekuzunguka, watakuharibia imani. Ninyi watu ambao mna followers mpaka 10,000 kwenye Instagram zenu, jiangalieni sana, watakuwa wale wataharibu maisha yako wale. Kila ukija na wazo unasikia comments inaingia pale, haiwezekani, acha hiyo, nini hiyo, tumeona wangapi. Watakuwa imani yako. Lazima upunguze baadhi ya watu. Sema amina kwa Yesu Kristo. Sio kwamba ni wabaya jamani, sisemi ni wabaya, ila ni kwamba level yako inapanda, inazidi, inabidi uanze kupunguza. Rabashaka bayata. Wale vijana wale wakaambia, vijana, hamjanikosea chochote, nyinyi ni watoto wazuri, wametembea siku 3. Yaani ni watu ambao mmekuwa nao sio jana, sio mmetoka nao barabarani, ni watu mmekuwa nao siku kadhaa. Halafu anasema vijana, bakini hapa, mimi na mwanangu Isaka tunakwenda kutoa dhabihu, halafu tutarudi tena kwenu. Halafu anawacha wale vijana pale, anasema twende, panda Isaka, panda, ishi hapo Isaka. Wakati wanapanda huku hawajui kinachotokea. Upande huo pili, Mungu naye anakuja na mwana kondoo wa sadaka. Sema haleluya kwa Yesu Kristo. Mungu naye ameshika mwana kondoo wa sadaka, ameshika lile kondoo kubwa lililonona la sadaka. Biblia inasema ya kwamba pembe zake zimeshika vichaka vilivyokuwa kwenye mlima ule wa kule Moria alikokuwa anakwenda kutoa sadaka. Ni pande kizi la kondoo ambalo linashika vichaka, ni zito. Baraka yako ni kubwa sana inayokuja. Baraka inayokuja ni kubwa sana, hata njia ya kupita itoshi, litakuwa inakwama kwama mahali, lakini habari njema kwako, itakwama kidogo, itakwama kidogo, itakwama kidogo, itakwama kidogo, lakini siku moja itafika kwako. Twende, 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 twende. Tunakuja huku na Mungu naye upande wa pili anakuja. Ninyi ambao mna struggle, mko mnahangaika, kuna vitu mnafanya kwa Bwana kwa kumtii, mnaonekana machizi, mnaonekana hamjui kufikiri, mnaonekana kama hujasoma hivi. Nataka niseme habari njema, upande wa pili usioujua, Bwana anakuja kwako. Bwana anakuja na baraka yako. Bwana anakuja na muujiza wako. Bwana anakuja na jibu lako. Sema amina nzuri kwa Yesu. Kale katoto ndiye akasema, baba, moto tunao na kuni tunazo, ila mwana kondoo wa sadaka hatuna. Swali la maana sana hili. Sema amina kwa Yesu Kristo. Hapa mbona kondoo hakuna, kuni ipo, moto upo, kisu kipo, nini kinakwenda kutokea? Na anajua kwamba baba yangu ni mtu wa imani, huyu anaweza kufanya maamuzi yoyote any time. Anamjua baba yake. Sema amina kwa Yesu Kristo. Kuna watu kikaa nao unawajua tu walivyo, si ndio jamani eh? Akasema babangu, kwenye Kiswahili ametumia neno babangu, niambie, tunazo kuni, tunao moto, kisu kipo, wapi sadaka? Bwana atajitwalia. Bwana atajitwalia. Sema amina kwa Yesu Kristo. Biblia inasema akatengeneza kichanja, akaweka kichanja tayari, akamweka mtoto. Halafu kisoma ile passage inatisha, akamfunga kwa kamba pale ili asitikisike na kuleta vurugu. Maana angeanza naye akamnyang'anya upanga, baba yake ni mzee miaka 90, akampiga ngwala, alafu ikawa ni vita pale. Hasa mtoto huyu naye ni wa kusema kitu kingine pale. Unyenyekevu wake nao ni somo lingine. Sema amina kwa Yesu Kristo. Yaani unajua kabisa hao wananimaliza, unatulia tu wako na kumaliza. Wasema nyosha mikono, na nyosha mikono, weka mikono, weka mikono, nyosha miguu, na nyosha miguu. Wanafunga kamba, hata ufurukuti, hata uambii jamani, hii mnaofanya mbona ni crime, mbona mnafanya mada kesi? Unajiachia tu kwamba Bwana wajua yote, najiacha kwako, najikabidhi kwako. Na kuhubiri mtu fulani ambao unafanya mambo mabaya kazini kwako, wafanya biashara wako kinyume na wewe, tulia tu, Bwana ataonyesha ukombozi wake kwako. Bwana ataonekana katika maisha yako. Mtetezi wako yu hai. Hallelujah.
Ninyi wanafunzi, kuna mwalimu amesema atakufarisha, tulia tu, utaona ukombozi. Mimi waliniambia sitafanya architecture na kumaliza. Mwalimu mmoja akasema, you are not an actor, you can't make an architect. Ni pale chuo cha ardhi. Lakini si niko hapa, mimi ni architect, mnaniona niko hapa jamani. Si niko hapa. Nikamaliza bila hata sapo hata moja tangu naanza mwaka wa kwanza. Chezea Yesu wewe mwana wa Mungu. Chezea imani mwana wa Mungu. Yesu anakutetea. Yupo mtetezi wa maisha yako. Sema haleluya kwa Yesu Kristo. Anatetea maisha yako. Anasema vita si ya kwako, vita ni ya kwake. Hautapigana wewe, atapigana yeye. Hautajitetea, atakutetea yeye. Sema haleluya kwa Bwana. Huyu Yusuf, huyu Isaka nimempenda sana. Kafumba na macho kabisa. Yaani huyu kama ningekuwa na kisu tungefanya demonstration really kabisa. Wana wa Mungu semeni haleluya kwa Bwana. Naona raha kuhubiri somo la imani, maana maisha yangu ni kutembea kwa imani. Nimejifunza kumwangalia Bwana, nimejifunza kumtazama Bwana, nimejifunza kumtegemea Bwana na nimeuona wema wa Bwana. Nimeyala matunda ya kutembea kwa imani. Ipo full reward ya kuishi kwa imani. Sema amina kwa Yesu Kristo. Kainua kisu juu, Biblia inasema akakiinua kisu chake juu. Alipokiinua kisu chake juu, wakati sasa anajiandaa, sasa yuko tayari, maana anataka kupiga ile moja ya kumaliza. Piga moja, maana mtoto wako unayemuua inabidi umuue haraka haraka, usianze kuona tena mambo mengine. Kwa hiyo ibidi afanye ya chap chap, wa wa, imekwisha. Nimemaliza Bwana, nimetenda, nimeua mwanangu. Haya, kazi kwako ni kuone ulichokuwa unaniambia ni kitu gani. Tuone uongo wako ama ukweli wako. Sema amina kwa Yesu Kristo. Inasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Neno la Bwana halitapita kamwe. Fedha zitapita, vyeo vitapita, watu watapita, uongozi utapita, lakini Yesu anasema neno lake litabaki kuwa daima milele, litadumu milele. Sema amina kwa Yesu Kristo. Akiwa ameinua hivi juu, huku kutoka kichakani malaika anakuja. Oh, wow. Anafika, ananasa kisu hewani, anadaka kisu hewani, anazuia kisu hewani, anasema simama, simama Ibrahimu, ngoja ngoja Ibrahimu. In fact Biblia ilimwita mara mbili, Ibrahimu, Ibrahimu. Na mwomba Bwana jina lako liitwe kutoka mbinguni mara mbili, wakutaje. Imani yako itasababisha walitaje jina lako mbinguni. Jina lako liitwe mbinguni. Ukiamini sema amina kwa Yesu Kristo. Haya. Akiwa ameinua juu, malaika anasema Ibrahimu, Ibrahimu, mara mbili anaita, usimchinje mwanao Isaka. Halafu pale chini pale, sijui ni mstari wangapi, anasema sasa ninajua. Kuna neno Mungu anasema kwa Ibrahimu, anasema sasa ninajua. Unajua kuna kitu kingine wewe kumjua Mungu, halafu na Mungu kujua wewe ni kitu kingine pia. Kuna wewe kumjua Mungu sawa, lakini kwa habari sasa ya Mungu kusema najua na kujua, anasema na kujua. Unajua kuna uzuri wa kushuhudia mambo ya Mungu, lakini pia kuna uzuri kwenye Ibrahim amesema watu ambao Mungu aliwashuhudia maisha yao. Ibrahim ni miongoni mwa watu ambao Mungu alitoa ushuhuda juu ya maisha yao. Kuna kitu Mungu akianza kutoa ushuhuda juu ya maisha yako, baada ya kuwa umetembea kwa imani, umechukua maamuzi ya imani, umeishi kwa imani, halafu Mungu anasema sasa huruma nimejua. Ilichukua muda mrefu lakini sasa nimejua. Naombea VCC, muujiza utokee wa kanisa. Mungu aseme sasa najua VCC. Sema haleluya kwa Yesu Kristo. Upanga ukawekwa pembeni, mtoto akainuliwa akawekwa pembeni, akaambiwa mwanangu, sio wewe, huyu hapa mwana kondoo wa sadaka. Akatupiwa pale kwenye kichanja, halafu akachinjwa yule. Mungu anasema sasa ninajua. Nataka niseme asubuhi ya leo, dynamic faith na kufanya mbingu zikutambue wewe ni nani. Intellectual faith haitashitua mbingu. Mtu ambaye uko very cynical, skeptical, uko very logical, unafanya mambo yako kwa mahesabu. Mbinguni unataka watu ambao kidogo kama haziko sawa sawa. Isaka mwanangu, Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Nenda na baraka ya madhabahu. Sema amina kwa Yesu Kristo.
Bwana anaweza kukuinua. Tulikuwa tukudhani, tulikuwa tukutegemei, haukuwa kwenye mahesabu yetu, lakini Bwana hupenda kuinua vitu vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Bwana hupenda kuinua vitu ambavyo ni dhaifu ili aviaibishe vyenye hekima. Haimkini Bwana amekulenga wewe utembee kwa imani, uinue kanisa ambalo litaleta ukombozi Tanzania, litakuwa na maelfu ya watu, litakuwa na mpenyo wa kimataifa. Na kuombea, pokea nguvu ya imani ndani yako mchana wa leo.